Ule msemi wa Mwenyezi Mungu, naomba usimamishe dunia mimi nishuke. Kiukweli watu wengi sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii sana sana Instagram na Twitter wameweza tu kusema msemo huo hapo, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni hatari hatari, ni shigida. Yani unasemekana tu ya kwamba mdada Sara bana, ambaye sasa hivi ni mpenzi kabisa halali ama mke halali wa mume wake Harmonize Rajabu Abduli, anajulikana hivyo, Konde Boy wa watu, msanii ambaye sasa hivi anakinukisha kinoma noma, akiendelea kukimbizana na mkaka Diamondplatnum, na moja kati ya beef kubwa ambalo linatazamiwa usoni ndo hilo hapo la Harmonize pamoja na Diamondplatnum, kila mmoja akizungumza yake, akifunguka yake ya kwamba Harmonize na Diamondplatnum kwa siku za usoni, kwa jinsi ambavyo watabiri bwana na manyakunyaku wanavyosema ni kwamba watashindwa kaa meza moja kushare chochote kile, yani kula na kupakuliana, si tu kwa watabiri ama watu ambao wanaona, kwa wewe ambaye pia umejaliwa macho ya kuona hata kama kusoma hujui, ni kitu ambacho kiko waziwazi kabisa ya kwamba hivi suni tu msanii Harmonize na Diamondplatnum hawataweza kushare chochote, hata kama ndio wako katika industry moja wanafanya kitu kimoja ambacho ni sanaa, lakini hawataweza kabisa kula na kupakuliana, maana tayari wameshaanza kujengeana bifu. Ukiachilia zile skendo ambazo zinaendelea chini ya kapeti ya kwamba ni kitu kimoja au ni wasanii na kitu ambacho wamefanya, wameamua tu kubreak, watengeneze tawi lingine nje ya lebo ya WCB. Wameona pesa ni ndefu sana, kwa hiyo wameamua waanzishe tu tawi lingine ili waendelee kuingiza fedha. Bado hatuna uhakika na jambo hilo hapo, ingawa watu wanazidi kudadavua, wanazidi kulinganisha mambo na kusema ni kweli kabisa jamani ya kwamba Harmonize na Diamondplatnum bado ni kitu kimoja, ni kwamba tu wameamua kutengana. Yani Harmonize kwa sababu alikuwa anaonekana ndiye ana upeo wa kiutuzima, Diamondplatnum akaamua kumwacha aende akatengeneze lebo ingine ama tawi lingine ili waendelee ku make money sana sana, unaona eh? Kwa hiyo watu wakafunguka mengi sana, wakasema hii bana ni biashara tu sasa hivi wanafanya. Maana Diamondplatnum kabla ya kuondoka Harmonize katika lebo ya WCB, siku moja alifunguka akasema sasa hivi ndoto zake kubwa ni kufanya mziki kama biashara, si mziki tu na mziki no. Sasa hivi wanataka wafanye mziki kama biashara ili waendelee nao kupata faida na pia waburudishe watu, unaona eh? Kwa hiyo ikaleta kabisa taswira kwamba yes, maybe this one imekaa hivi, imekaa mkao huu hapa ya kwamba pia Diamondplatnum na Harmonize bado ni kitu kimoja. Ndio maana hata beef lao bado alijajijenga sana likawa wazito kubwa hadi watu wakashangaa. Hapana, ni bifu tu ambalo limekaa kaa, yani Diamondplatnum anazungumza tu lakini si sana, maana tunafahamu kabisa, unajua bifu la Diamond na King Kiba huwaga ni kubwa sana mpaka matusi katika mitandao ya kijamii, lakini kwa Harmonize limekuwa bifu la kishikaji tu, yani Harmonize hazungumzi lolote, na amesema atazidi kumheshimu Diamondplatnum, atamfanya kama bosi wake, kama kaka yake, maana yeye ndiye alimuingiza kwenye game. Lakini pia Diamondplatnum akiulizwa chochote juu ya Harmonize kuondoka WCB, before bado linaendelea sasa hivi anavyoshindana na Diamondplatnum, Diamond ananyamaza tu na kujibu in short maneno tu ambayo anaongea ni ya kawaida ya kwamba jeshi lilitaka kumpindua lakini limeshindwa na alitaweza. Mengine anazungumza ya kwamba mtoto akililia pipi kwa sababu ulimfundisha wewe kuinyonya ile pipi, basi mwachie, umeshamfundisha imetosha, haiwezi mkaba kwa sababu tayari ameshajifunza. Mara aseme Harmonize ameumbiwa tamaa tu kama wanamuziki mwingine, ndio maana ana wivu na maneno mengine mengi ambayo hayana uhalisia wala ukweli, kwa sababu hatujajua which is which, what is going on. Tunazungusha zungusha tu, lakini at the end of the day tutajua tu vipi nani ambaye sasa hivi amebaki pale WCB ambaye anakubali kula ugali kwa chumvi ama baga kwa pizza. Mimi naona Harmonize ameona tu kwa ambako anaelekea atengeneze tu baga zake nyingi na pizza zake nyingi ili aendelee kuenjoy kinoma noma na mwanamke wake huyu hapa Sara. Sasa nimekudondoshia story ambayo inamuhusu Sara pamoja na Harmonize. Sara amefunguka kwa kuandika haya hapa ambayo mimi nakunukulia. Ameweza kufunguka na kusema ya kwamba kila tone la penzi lake la kweli lipo kwa mumeo huyo ambaye ni Harmonize, Makonde wa watu jamani, Rajab Abduli, kiasi kwamba anaamini kabisa ya kwamba moyo wake kaushika na si mtu mwingine. Kwa hiyo wakati wengine sisi tukishikiliwa roho zetu na Mwenyezi Mungu, kwa upande wa mke wa mwanamuziki huyu Rajab Abduli Harmonize, Sara, roho yake hii imeshikiliwa na mume wake huyo jamani Harmonize. Ni hatari hatari. Wakati wewe na baby baba wako ama baby mama wako mkiwa mmeshikiliana roho zenu kwa Mwenyezi Mungu, wengine jamani wameshikiliwa na wapenzi wao. Tunaona kabisa moja kati ya mapenzi ambayo sasa hivi ama nice in couple in town ni Harmonize pamoja na Sara. Imekuwa ni couple fulani hivi so amazing, kwa sababu kila kitu wanakifanya na hamna wivu, hamna nini. Na mwanadada Sara si mwanadada wa mitandao, huaga anaga kiki, yani yeye anafanya tu kimya kimya, maana vitu vyake vinaonekana. Na moja kati ya Ambaye anajua kutunza mwanaume bana ni Sara. Sara amekuwa akimpa zawadi nyingi sana Harmonize na zinakuwa zinaonekana kabisa in public. Moja kati ya zawadi kubwa ambayo huwa Sara anapenda sana kumpa Harmonize ni zawadi ya ua. Unajua ua lina thamani kubwa sana kwa wale ambao wanaelewa maana ya ua, lakini kwa sisi bana wa Afrika sijui tumekwama wapi. Yaani huwa tunaona kama mtu akikuletea ua kakudharau, lakini yeye mdada Sara, mdada wa watu ambaye ni mtoto wa kizungu kabisa, anaelewa thamani ya ua, ni kiasi gani ua lina thamani yake. Ndio maana kila akiingia akitoka anamleteaga baby baba wake thamani, anamleteaga baby baba wake zawadi ya ua, akiwa anamaanisha anataka kila anachokifanya yani aone tu ni kizuri, kina meramera, kinakuwa kinawaka kama yale maua, alafu na harufu pia ya yale maua yaendelee kumpa taswira na mwanga wa siku nyingine mpya zaidi na zaidi. Ndio maana huwa anampelekeaga baby baba wake zawadi kama hiyo hapo. Ni hatari hatari sasa hivi, mapenzi mubashara, mapenzi ni moto. Watu wanasema nice couple in town ni Diamond tu na Tanasha. Hamna, nice couple in town pia ni hiyo Sara na Harmonize. Wewe ulishawahi kuona timbwili la Sara? Ulishawahi kuona timbwili la Harmonize? Harmonize hajawahi kuchiti, Harmonize hajawahi kufanya kitu chochote ambacho kilileta sintofahamu, wala hajawahi kuweka in public ya kwamba Sara kamkosea wala kamtenda. Kila kitu ni kimya kimya tu, wanauana ndani kwa ndani, na ndio raha ya ndoa bwana. Mkiumizana ama mkilizana, muyaishie tu huko ndani ya bati lenu, kwa sababu yakitoka nje wajuba bwana si watu wazuri. Alafu mabaharia sasa hivi wamejaa kila mahali, si kwenye maji tu, hadi nchi kavu. Kwa hiyo kitu chochote ukikiweka tu hadharani wanambeba baby mama wako. Kwa hiyo Harmonize anachunga hilo hapo sana. Hata kama Sara anamkosea ama Harmonize anamkosea Sara, basi wanasameheana kimya kimya, alafu wanayatunza kwa sababu ni ya ndani. Ni raha pia kudate na mwanamke ambaye anatambua thamani yako na anahitaji wewe ufike mbali, kwa sababu moja kati ya mwanadada ambaye amemfanya Harmonize kufika mbali ni Sara. Kamtoa mbali sana, ukiachilia ma ex ambao Harmonize amewahi kuwa nao, ila Sara ni mwanadada ambaye hatokaa afutike katika ufahamu wa Harmonize na pia katika moyo wake, kwa sababu amemtoa sehemu kubwa sana. Kuanzia Sara ingie katika maisha ya Harmonize, mafanikio yameonekana kinomanoma, yani amemwakisha kinomanoma mpaka sasa hivi ameweza kabisa kujiamini na kuamini kabisa kwamba ana uwezo wa kumiliki yeye mwenyewe management yake ambayo itamuongoza na kumfanyia kazi zake. Ndio maana akasema yeye hatoka msahau Sara kwa sababu Mwenyezi Mungu amemletea huyo hapo baby mama wake ambaye amemshika bega na anamsupport kwa namna moja ama nyingine. Ndio habari ya mjini bana, ukipata kitu kizuri unakitumia, ukikikosa unajutia. Kwa hiyo Harmonize anatakiwa atumie vilivyo chance hii ama opportunity hii aliyoipata kutoka kwa mwanamama huyo hapo Sara, alafu siku akimkosa ajutie tu kidogodogo, lakini itakuwa si sana, maana mafanikio yatakuwa ni makubwa kinoma noma. Ndio hivyo sasa, mwanadada Sara amefunguka na hayo po kutoka moyoni mwake kabisa ya kwamba mkakaa Harmonize bwana, Konde Boy wa watu, Jeshi Music, ni ana majina mengi sana sasa hivi, hata kwa design nyingine watu wengine si unaelewa tena mbongo, wengine wanamuita mnafiki, wengine wanamuita msaliti na mambo mengine mengi, lakini anyway this is music na hii ni game nzima, na pia hii ni business. Sasa hivi mziki umekuwa kama biashara, kwa hiyo hamna ambacho kitamwacha Harmonize salama, lazima tu atapewa majina yote, lakini all in all atabaki tu kuendelea kutrend na kuendelea kuisaidia jamii, maana ndicho kitu ambacho alikiahidi from the beginning. Ametengeneza ushirikiano mzuri sana kati ya yeye hapo na jamii kiujumla, ndio maana watu wanazidi kumsupport. Mdada Sara amekuwa mdada ambaye anamsupport pia kwa namna moja ama nyingine, na ni mdada ambaye huwa ana makuu, watu wanampenda sana sana sana, na mafans wengi sana ambao wanamfuatilia, na kulingana na ile ambalo amelizungumza na kuweka bayana kabisa ya kwamba hawezi kumwacha Harmonize. Unajua watu walikuwa wanamganda sana Harmonize na kusema ni kweli ameondoka katika lebo ya WCB. Imagine siku moja akatupwa chini na Sara, itakuwaje? Ataenda wapi? Jamani, Sara kafunguka, ameweka hadharani, hawezi muacha baby baba wake, anamuelewa kinomanoma Harmonize, ndio maana bado yupo naye jamani, leo mpaka kesho na baadaye yupogo tu, ataendelea kuwa naye, maana yeye ndiye kashikilia roho ya Sara, wakati wewe roho yako na ya baby baba wako ama baby mama wako imeshikiliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenzenu jamani, Sara ya kwake imeshikiliwa na Harmonize, Harmonize kashikilia roho yake. Kwa hiyo mumwache mwanamke wa watu pumu jamani, aendelee kula raha, kula bata sasa hivi wakiwa wanaendelea ku make more money jamani. Konde Boy Music Worldwide ndio habari ya mjini, si Wasafi tena eh. Ya ameondoka jamani katika lebo ya WCB kabisa forever. Sasa hivi anaendelea kununkisha kinoma noma, ndio habari ya mjini sasa hivi. Mimi nimeamua kudondoshia hiyo story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomuhusu mdada huyo hapo Sara, mpenzi kabisa halali, mke halali wa mwanamuziki Rajabu Abdul Harmonize, ya kwamba roho yake imeshikiliwa na mume wake huyo. Kwa hiyo sasa hivi ni mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni mengi, muda ni mchache. Moyo wake huo bana kaushika yeye Harmonize na si mtu mwingine, ndio habari ya mjini. Dondosha comment yako kulingana na hiyo story, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Ania na kesho nayo pia ni siku nitakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. East to West, Bongo Touch the best, endelea kutouch na sisi. Bye bye.